Yes guys, tayari tumeshajua mteja wetu ni nani na tuna sifa zake, kwa maana tuna sifa za mtu ambaye ana probability kubwa ya kuwa mteja wetu. Lakini baada ya kuzijua hizo sifa, tumeshajua maeneo gani ambayo anaweza akawa anapatikana kwa wingi. Lakini baada ya hapo tumeshajua jinsi ya kumtoa kutoka katika hayo maeneo kuja katika contact list yetu. Mfano kwa Facebook nimesema unaweza kutumia njia ya lead magnet, unaweza kutumia njia ya social selling, ukawa una share content mbalimbali za kielimu na insights kuhusiana na hiyo tatizo ambalo unalitatua. Kwa hivyo uta attract watu wenye interest na hilo tatizo labda, kwa hivyo watakutafuta, unaona. Lakini labda umeenda katika magrupu ya specific ya hao watu, mfano magrupu ya wagonjwa wa sukari, ya wagonjwa wa pressure, wagonjwa wengine wengine katika hiyo mitandao. Lakini vile vile nimeeleza kwamba katika mazingira physically, hauna haja ya kuzunguka ofisi baada ya ofisi kusema kwamba namtafuta mgonjwa wa pressure mtu mzima, au mtaa baada ya mtaa, au nyumba baada ya nyumba, wakati kuna maeneo ambayo huwaga wanakusanyika especially mahospitalini katika zile siku zao za clinics, labda katika events zao mbalimbali. Mara nyingi magonjwa mbalimbali huwaga wana siku zao wanazokutana, wana mikutano yao. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya wewe kwenda kwa ajili ya kutafuta prospect, kutafuta watu, kutengeneza mahusiano na hao watu, unaona eh? Kuweza kupata mawasiliano yao. Baada ya kupata mawasiliano kuna vitu vingine ambavyo vinafuata. Sawa? Yes. Sasa kwanza lazima ujue kwamba si kila mtu ambaye amekutafuta labda kwa ajili ya kupata taarifa zaidi labda ambazo umeziweka kwenye ebook yako au kwenye course atakuja kuwa mteja. Sawa eh? Si kila prospect atakuja kuwa mteja. Na ndio maana kuna issue inaitwa qualifying prospect. Qualifying prospect, kumqualify prospect kwamba huyu ni prospect mzuri, ana sifa zinazohitajika kwenda, I mean, kuja kuwa nani? Kuja kuwa mteja. Si ndio? Na mwingine anakuwa ni prospect mbaya kwa maana hana sifa zinazomfanya mwisho wa siku aje kuwa nani? Aje kuwa mteja. Sawa? Kwa hivyo mtu amekutafuta, lazima uweze kumqualify. Uweze kumqualify. Katika kumqualify huyu mtu au umepata mawasiliano yake, sio lazima awe amekutafuta. Huenda wewe ndio umemtafuta, umepata mawasiliano yake. Katika kumqualify kuna vigezo mbalimbali unaweza kuvitumia katika kumqualify mtu. Lakini mwisho wa siku unataka huyu mtu aje kuwa ni mteja baadaye. Sawa. Kwa hivyo mtu leo hii unaweza ukamqualify akawa hajakidhi vigezo kwa leo, lakini akaja kuwa ni mteja baadaye. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ninapenda kulizindua ni kwamba baada ya kufanya qualification na mtu akawa hajakidhi, huyu mtu usifute mawasiliano yake ukampoteza, kwa sababu leo huenda hawezi kununua leo, lakini atakuja kununua labda kesho. Sio, umeelewa? Kwa hivyo bado anakuwa na potential za kuja kuwa mteja baadaye. Katika qualification kuna vitu vingi. Mfano, je, huyo mlengwa ambaye amekutafuta au umemtafuta ana uharaka gani ile urgency yake ya kuondokewa na tatizo alilonalo? Hilo jambo la kwanza, ile urgency ya yeye kuondokewa na tatizo alilonalo, au urgency ya kupata ile positive transformation ambayo wewe unaitengeneza. Sawa. Of course hapa najua nazungumza na watu wa network marketer, I mean network marketing, ambao most of you maybe yupo katika sekta ya afya, unajaribu kusaidia watu katika sekta ya afya. Kwa hivyo most of the people you are targeting ni wagonjwa labda, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo mtu ana uharaka gani kuondokewa na tatizo? Sasa kama mtu yupo katika hali ya uharaka kuondokewa na tatizo lake, maana yake huyu ni good prospect. Huyu ni good prospect. Ana uharaka, anahitaji haraka aondokewe na tatizo alilokuwa nalo. Sawa eh? Mtu ambaye hana uharaka wa kuondokewa na tatizo, huyo hana, I mean, huyo sio ni prospect, lakini sio prospect mzuri kwa wakati huo, kwa sababu wewe unahitaji kufanya mauzo. Kwa wakati huo sio prospect mzuri, kwa sababu Ana haraka na solution. Haya. Mtu ambaye hana uwezo wa kulipia hiyo solution, huyo sio prospect mzuri. Prospect mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kufanyaje, wa kulipia solution ambayo unafanyaje, solution ambayo unaiuza. Sawa eh? Hizi ni namna za kuqualify mtu. Sawa eh? Kwa mtu huyu uwezo anao, huyo mtu uwezo anao. Of course muda mwingine inakuwa kwa kumuuliza kabisa labda bajeti yake, tatizo ambalo anataka aondokewe nalo, bajeti yake ipoje na nini and everything. Kwa hivyo ni hivyo. Lakini haya ni maswali yanakuja baadaye. Hii namna ya kumqualify inakuja baadaye. Jambo la kwanza baada ya mtu amekutafuta au umemtafuta ni kutengeneza kwanza mahusiano. Kutengeneza mahusiano. Kwa sababu kama ambavyo nitakuja kueleza nadhani baadaye kwamba watu kwanza wanakununua wewe kabla ya kununua ile huduma au bidhaa yako. Watu wanakununua wewe kabla ya kununua bidhaa yako. Sasa hiyo nitakuja kuizungumza vizuri baadaye kidogo. Lakini hapa nipo kwenye prospecting na now we are talking about qualifying prospect. Kwamba huyu mtu amekidhi vigezo vya kuwa mlengwa wangu, lakini vile vile ana uharaka wa kuondokewa na tatizo na ana uwezo wa kulipia solution. Huyu ni prospect mzuri. Prospect kama huyu shida yake kubwa nini? Prospect kama huyu shida yake ni kujua kweli, je, hii solution itanitatulia tatizo? Sawa. Mtu aina hii maana yake stage iliyobaki ni ndogo sana. Anahitaji social proof kumuonesha wenzake wengine ambao walikuwa kama yeye wakatumia solution wakabadilisha maisha yao. Ukiweza kumuonesha hizi testimonials au social proof kwamba kuna wenzake kama yeye waliwahi kuwa na matatizo hayo waliokuwa nayo, wakanunua solution yako wakaondokewa na tatizo, umeweza kummaliza kwa sababu tayari ameshajiona katika ile story kwamba okay, people like me waliwahi kutumia solution ya huyu jamaa wakaweza kuondokea na tatizo. Huyu ni mtu ambaye anasubiri kuwa closed, hakuna kitu kingine. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ndio maana kuna mtu nilikuwa naongea naye nikamwambia social proof ni muhimu. Unaweza usitumie mwanzoni, lakini kuna stage social proof utaitumia kwa sababu mteja atakuwa na tunaita objections. Katika objections za mteja kwamba je, solution hii itakuja kunisaidia mimi? Sasa katika swali kama hilo inabidi umuoneshe kwamba tayari wenzake wengine wenye tatizo kama yeye wameshaondokewa na matatizo yao, umeshaweza kuwasaidia kuondokewa na matatizo baada ya kutumia hiyo solution ambayo unafanya nini? Solution ambayo unafanya unaiuza. Sawa eh? Kwa hivyo prospecting ni kitendo cha kutafuta wateja, watu wenye uwezekano mkubwa wa kutafuta wateja. Na kama umenisikia vizuri, nimekueleza kuhusiana na baada ya kuwa wewe umejua solution yako, umejua mteja wako ana sifa zipi. Baada ya kuwa umemjua mteja wako ana sifa zipi, inabidi ujue wateja wa aina hiyo wanapatikana wapi, au watu wa aina hiyo wanapatikana kwa wingi wapi. Ukishajua wanapatikana kwa wingi wapi, go there and hang out. Bahati nzuri sasa hivi tuna mitandao, unaweza ukawapata watu wa aina hiyo kupitia mitandao. Sasa njia ziko mbalimbali kama ambavyo nimeeleza hapa. Lead magnet, unaweza ukashare content. I mean lead magnet ambayo uta run ads kama ni Facebook, au ukafanya social selling, ukashare content insight, taarifa mbalimbali kuhusiana na hiyo issue, na hiyo tatizo ambalo unalitatua. Lakini nimesema kwamba hii mara nyingi huwa ni investment ya muda mrefu na itahitaji muda mwingi na nini na nini. Kwa hivyo itabidi pia ujiandae kama utachagua pia njia hiyo. Of course inalipa zaidi ukiweza kukomaa nayo baada ya huo muda. Sawa eh? Yes. Haya, watu wamekutafuta, baada ya watu kutafuta unajenga mahusiano kwanza. Unajenga mahusiano, una build rapport. Something we are going to discuss in the next tutorial.